Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa second preliminary round ambao kwa sasa unaendelea katika nchi ya Ethiopia, mchezo ambao umeanza saa 9 kamili kwa saa za nchi ya Tanzania, lakini ni saa 9 pale pale nchini Ethiopia. Basi ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya CBSA dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza na kutakuja kupigwa mchezo wa mkondo wa pili, na matokeo ya jumla kwa vilabu hivi vyote viwili basi yataamua ni klabu gani ambayo itakwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu katika mchezo huu ambao umeanza majira ya saa 9 kamili, kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho Young Africans wameweza kuanza nacho, fahamu golini ameanza golikipa Djigui Diarra, screen protector, lakini eneo la fullback namba 2 ni Dickson Job the Shark, center back namba 4 Bakari Nondo Mwamnyeto, huku center back namba 3 ni Shadrack Boka, center back namba 5 Ibrahim Ahmadi Bacca. Kwa hiyo ndio ukuta ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golie Djigui Diarra. Lakini eneo la viungo wa katikati kuna kiungo ambaye ameanza katika eneo namba 6 ni Khalid Aucho, huku inga namba 7 akianza Max Nzengeli Mpia, kiungo namba 8 ni Mudathir Yahya Abbas, huku mshambuliaji ambaye ameweza kuanza ni Prince Mpumelelo Dube. Eneo la kiungo namba 10 Stephane Aziz Ki, huku eneo la winga namba 11 ameanza Pacome Zouzoua. Kwa hiyo hicho ndio kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kimeanza dhidi ya CBESA ya pale nchini Ethiopia. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba katika benchi la Yanga kuna golikipa Abu Twalibu Msheli, ya Otoula Kwas, Azizi Andambwile, Jonas Gerard Mkude, Salumu Abubakar Shua Boy, Duke Abuya, Clatous Chama, Clement Mzize na Jean Othos Baleke. Tunaona Baleke ameingia katika kikosi cha Yanga ambacho kinakwenda kucheza, kwa hiyo lakini yeye ameanzia bench. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Young Africans katika eneo la ushambuliaji watakuwa na machaguo mawili kati ya kumtumia Mzize ama Jean Othos Baleke. Kwa hiyo ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kipo dimbani muda huu dhidi ya kikosi cha CBESA ya pale Ethiopia. Tuambie neno la comment kwa kikosi hiki cha Yanga Sports Club. Je, kwa upande wako wewe unaiona Yanga ikiibuka na ushindi wa goli ngapi siku ya leo? Comment katika comment, kisha like video yetu kama unaamini Young Africans watakwenda kubeba ushindi pale nchini Ethiopia.